Yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe lina habari kubwa inayosema nane wachinjwa Tanga, wamo viongozi wa serikali ya mtaa, wahamiaji haramu wahusishwa, wapora sukari, mchele na biskuti. Habari nyingine inasema Magufuli awabeba wawekezaji wa ndani, ambapo ni Rais John Pombe Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano imejipanga kuwasaidia na kuwaunga mkono wawekezaji wote wa ndani watakaoanzisha viwanda nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ulinzi wa viwanda vyao. Habari nyingine inasema wahadhiri UDOM wataja kiini cha mgomo ni kutoelewana na management, mazingira ya ufundishaji, wadai posho milioni 900, mkaguzi aridhia milioni 200. Na habari nyingine inasema wauza wasichana, ni kwamba serikali imepata majina ya wanaosafirisha na kuuza nje ya nchi wasichana. Gazeti la Nipashe, nane wachinjwa. Matukio mengine ya mauaji Mei 19, 2016, watu 15 wakiwa wameficha nyuso zao walivamia msikiti katika mtaa wa Utemini wilayani Nyamagana, Mwanza na kuwachinja watu watatu waliokuwa wakifanya ibada usiku kwa mapanga na shoka. Mei 25, Anet Msuya alichinjwa na watu wasiojulikana katika eneo la Kigamboni, Dar es Salaam. Habari nyingine inasema wabunge wa upinzani wamsusia naibu spika na simanzi ya tawala mazishi ya dada wa bilionea Msuya. Magufuli awamwagia neema wawekezaji viwanda wa ndani. Maalim Seif ahojiwa kwa saa 3. Tukiangalia gazeti la Majira, mauaji ya kutisha watu nane jijini Tanga walivamiwa majumbani mwao na majambazi, wapora mchele na biskuti kukimbilia Amboni. Waliofukuzwa UDOM wageukia ajira za vibarua katika migahawa, wengine walala vituoni. LHRC watoa tamko. DC Iringa atoa onyo uhusiano wa walimu wanafunzi. Katika gazeti la Uhuru, mtandao hatari unahusika kusafirisha wasichana kwenda kufanya ukahaba nje, Watanzania waliofungwa kwa biashara ya unga waanikwa. JPM siwachukii wenye viwanda. Na habari nyingine inasema mauaji ya kutisha watu wanane wachinjwa Tanga. Katika gazeti la Jambo Leo, waliotimuliwa UDOM wajiuza Moro, wasafiri kwa malori usiku kwa kukosa nauli. Habari nyingine, Mbowe asema Dr. Tulia hajatulia. Majambazi waua watu nane, wapora biskuti na mchele. Maalim Seif ahojiwa polisi kwa saa 2. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, wanane wachinjwa kinyama. Na habari nyingine ni kizaazaa, ambapo kuna nukuu mbalimbali, ambapo ya Rais Magufuli anasema ninyi mnafahamu mtu ukimaliza form 4 ukifeli sana utakwenda kuanzia certificate, ukifaulu then unakwenda kuchukua diploma. Baada ya miaka kadhaa tungejikuta ni taifa la watu wa ajabu sana. Ninasema haitawezekana. Kama tuliyafanya makosa ni lazima tuyarekebishe. Mwisho wa nukuu ya Rais Magufuli. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein wafanya hujuma hawavumiliki, aagiza kufikishwa mahakamani wahusika. Maalim Seif atinga polisi, mauaji ya kutisha Tanga. Gazeti la Daily News kwa upande wake limebeba habari kubwa inayozungumzia ukuzwaji wa viwanda, ambapo rais ataka sekta hiyo ya viwanda ikue na iweze kuchangia ukuaji wa uchumi katika miaka 4 ijayo. Habari nyingine, watu nane wachinjwa, ni taarifa kutoka mjini Tanga. Na Umoja wa Ulaya yaingiza bilioni 24.4 zaidi katika mgogoro wa wakimbizi kutoka Burundi. Na tukiangalia gazeti la The Guardian kwa upande wake lina habari kubwa inayosema Magufuli aagiza serikali kuongeza kodi katika bidhaa zitokazo nje. Na watu nane wauawa ni mauaji yaliyotokea mkoani Tanga. Na hofu ya tanda wakati polisi Zanzibar wakimhoji Seif Sharif Hamad. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na The Guardian lina habari kubwa anasema kampuni ya Mwanza yachangia mpira Wa wavu na mcheza cricket wa daa kucheza katika ligi ya Pakistan. Simba yakanusha kutokuelewana na wachezaji wake. Gazeti la Daily News kwa upande wake, Samatta atahadharisha wenzake dhidi ya mechi yao na Misri. Yanga yakanusha taarifa za Ngoma kuhusishwa na Al Ahly na PST Mlundwa wafungiwa miaka 4. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba hatujaacha mchezaji wa kigeni. Ulimwengu ajiunga na Stars, serikali kukagua kazi za sanaa. Vipigo vyaendelea ligi Pemba. Gazeti la Mtanzania, Pluijm apanga kuacha historia. Na habari nyingine anasema Samatta ulimwengu kutua leo, serikali yapiga stop ngumi za kulipwa. Chokora redio zinazoiga zimeshusha muziki wa dance. Gazeti la Jambo Leo BMT TFF warushiana mpira uchaguzi Yanga, serikali yaifungia PST miaka 3 na Misri yajileta kuivaa Taifa Stars uwanja wa Taifa Jumamosi. Gazeti la Uhuru, uchaguzi mkuu Yanga, BMT TFF wavurugana, serikali yamfungia Emmanuel Mlundwa. Na tukiangalia gazeti la Majira, TFF wanakwamisha uchaguzi Yanga, watatu pekee wachukua fomu. BMT yaifungia PST miaka 3. Hanspop awatuliza wadeni Simba. Tukiangalia gazeti la Nipashe, BMT yamlipua kigogo wa TFF, adaiwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa Yanga ambao hawataki uchaguzi wa klabu yao usimamiwe na shirikisho hilo. Simba wakana kumtema Kiza. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, serikali yashtukia hujuma Yanga Sports Club, Mlundwa afungiwa miaka 5, Kagera Sugar kufumua kikosi chote. Gazeti la Lete Raha, Cheche njia nyeupe Yanga, Rashford ndani Euro 2016, Ronaldo wivu unawasumbua. Simba Kiza Juuko hawajaachwa, Tambwe tuna dawa kuua mazembe. Gazeti leo la Lete Raha katika ukurasa wake wa nyuma, Rashford ndani Euro 2016, Mourinho aanza kumchimba Pep.